Unaweza ukaketi. Napenda tujifunze somo la utangulizi lenye kichwa kinasema nguvu za kiungu zilizoko katika zaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuna bahasha ya zaka? Kwa uaminifu mkubwa kabisa, kama una bahasha ya zaka huwa unatoa zaka, una bahasha yako umepewa zaka. Yaani una bahasha ya kanisani hapa, ile ya zaka imeandikwa zaka na ina jina lako. Hebu nyanyua mkono wako nikuone. Okay, sawa. Ubarikiwe sana. Wangapi hatuna bahasha na tunahitaji bahasha tuletewe hapo tulipo? Kabla sijaanza na hili somo, wangapi tunatamani bahasha? Siku zote tunataka bahasha lakini huwa wanatupita, hatupati bahasha hata tujui tunazipataje. Hebu nyosha mkono wako uletewe bahasha ya zaka. Wanaohusika na bahasha ya zaka, naomba mfuate mikono ilipo. Ni vizuri sana ukiwa mwaminifu katika zaka. Tutajifunza tuone nguvu ambayo inapatikana ndani ya zaka. Unapokuwa unatoa zaka, kuna nguvu gani? Au zaka inakupa nguvu gani? Kwa namna nyingine, ile zaka ina kazi gani kwenye maisha yako? Kwa nini unatoa zaka? Ina kazi gani? Inakupa nguvu gani wewe kama Mkristo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye ni mgeni, mara yako ya kwanza, haujui maana ya zaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya mali zako au ya mapato yako. Zaka ni sehemu ya 10 ya mifugo yako. Zaka ni sehemu ya 10 ya kitu chochote ambacho kinaingia katika mikono yako. Chochote ambacho kinapita kwenye mikono yako lazima ukitolee sehemu ya 10. Lazima uitoe. Zaka ni kitu kitakatifu ambacho Mungu mwenyewe alikiweka. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo utamwona mtu wa kwanza kuweka agano la zaka alikuwa ni Abraham. Wakati Abraham anatoka vitani, akiwa yuko njiani amepata ushindi, akatokea mfalme, kuhani mkuu Melkizedeki, akamwambia unatakiwa utoe zaka. Kwanza akambariki, akamwambia umebarikiwa sana, lakini katika kubarikiwa kwako hivyo vitu vyote unatakiwa utoe zaka. Abraham akaweka agano la zaka. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Ibrania utamwona Melkizedeki alikuwa ametumwa na Mungu kwa sababu alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu. Na ukimsoma vizuri ni kama Mungu alijifunua kupitia Melkizedeki. Kwa hiyo akamtumia Melkizedeki akiongea na Abraham aweke agano naye. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kwanza kuweka agano. Tutaingia namba 1, nguvu ya kiungu zilizoko katika zaka. Namba 1, zaka inaimarisha asili ya Mungu ndani yetu. Zaka inaimarisha asili ya Mungu ndani yetu. Labda tuone asili ya Mungu ndani yetu. Ziko nyingi, ila nitasema moja. Asili mojawapo ya Mungu ndani yetu ni utakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Hiyo ndio asili yake. Kwa hiyo unapokuwa unatoa zaka, ile zaka ni kitu kitakatifu kwa sababu asili ya Mungu ni mtakatifu. Na hiyo zaka unayoitoa lazima iwe takatifu. Labda tu kama umetoa, yani sio zaka, maana zaka kamili ni ile umetoa ile iliyo kamili. Nikiwa na maana kama una shilingi 10,000 utatoa shilingi 1,000. Lakini kama umepata shilingi 10,000 alafu ukatoa 500, hiyo sio zaka. Hiyo sio kitu kitakatifu. Kitu kitakatifu kile kilicho kamili ambacho Bwana yeye mwenyewe alikitenga. Na unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini Mungu alitaka sehemu ya 10? Kwa nini Mungu hakutaka sehemu ya 5? Hakutaka sehemu ya 3? Hakutaka sehemu ya 2? Kwa nini alitaka sehemu ya 10? Ukianza kuhesabu namba, utaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ukishafika 10, utaanza tena mamoja, 11, 12. Kwa hiyo ina maana hesabu ya Mungu ilikuwa inaishia kwenye 10.
Hapo ni kitu kamili, kimekamilika. Ukiendelea huko ina maana utaanza kuongeza ile moja, itasogeleana hapa inakuwa 11. Mbili ile uliyoitamka mwanzo inasogea hapa inakuwa 12. Kwa hiyo kitu kilicho kamili, akaona hapa sehemu kamili ni hii sehemu ya 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu alitaka ile sehemu ya 10, kitu kilicho kamili. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Malaki anakuambia leteni zaka kamili. Hajasema leteni zaka akaishia hapo. Hajasema leteni zaka nusu. Hajasema leteni zaka robo. Amesema leteni zaka kamili. Kwa sababu kitu kilicho kamili ndio cha kwake, ndio kitakatifu. Mungu amekitenga hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asili ya Mungu ni utakatifu. Unapokuwa unatoa zaka ndani yako, tambua unatengeneza asili ya uungu ndani yako. Unapokuwa mwaminifu kutoa sehemu ya 10, kila unapopata unatoa sehemu ya 10 ndani yako pasipo kujua, wewe unajua au haujui, unatengeneza asili ya uungu, unatengeneza asili ya utakatifu. Unajikuta umekuwa mtakatifu, matendo yako ni matakatifu. Kwa sababu gani? Kile unachokitoa ni asili ya Mungu. Mungu wetu asili yake ni utakatifu. Utatoa kitu kitakatifu kwa mtu mtakatifu, unafanywa kuwa mtakatifu. Hiyo ndiyo asili ya Mungu. Na unapokuwa unatoa zaka, huwa unaamini hivyo, weka imani yako. Wakati Abraham anaweka agano na Mungu la kutoa zaka, aliamini kupitia hii zaka ninayoitoa, ule utasa niliokuwa nao, utasa wa mke wangu, utasa ulioko ndani yangu, lazima utaniachia. Kwa unapokuwa unatoa zaka, uwe na imani hiyo pia kwamba ninatoa zaka, asili ya Mungu ni utakatifu. Kwa hiyo ndani yangu matendo ya utakatifu lazima nitakuwa nayo. Unakuwa una imani, unatengeneza imani. Haleluya. Namba 2, zaka inaimarisha uwezo wa kumtegemea Mungu. Zaka inaimarisha uwezo wa kumtegemea Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 14 na ule mstari wa 17. Mwanzo 14 na ule mstari wa 17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate wa divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Namba 21, mstari wa 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Namba 2, nimesema zaka inaimarisha uwezo wa kumtegemea Mungu. Abraham alipokuwa ameweka agano akatoa zaka, aliposogea mbele alikutana na mfalme wa Sodoma. Huyu mfalme akamwambia, ninaomba unipatie hao watu ulionao, wale watu ambao umeenda umepigana nao kule ukashinda, wale watu unipe hao watu, halafu mimi nikuachie hizo mali zote na hata dhahabu nitakuongezea. Lakini kwa kuwa alikuwa amekwisha kutoa zaka, zaka Akampa majibu akamwambia, nimeinua mkono wangu kwa Bwana, sitaweza kutoa hata uzi. Yaani hawa watu siwezi kukupa hata uzi wa gidamu, siwezi kukupa, kwa kuwa Bwana alikwisha kunibariki. Nikisema nikutegemee wewe, utakuja kusema Abrahamu nimemtajirisha mimi. Ndivyo tulivyo wanadamu, tukimtegemea mtu akikuona umefanikiwa, baadaye atakuja atasema yule amefanikiwa, mimi ndo nilimsaidia. Lakini kupitia zaka, ukiwa unatoa zaka, ile zaka itakufanya umtegemee Mungu, haitakufanya umtegemee mwanadamu siku zote. Abrahamu aliamini nguvu ya ile zaka, akamtegemea Bwana, akamwambia siwezi kukupa watu wangu, siwezi kukupa chochote, hata kama una mali kiasi gani siwezi kuzipokea. Kama ni baraka, Bwana amekwisha nibariki. Nikisema nikupatie hawa watu na nikaja baadaye nikafanikiwa, utakuja kusema Abrahamu amefanikiwa, mimi ndio nimemsaidia. Alitaka amtegemee Mungu peke yake. Kwa hiyo Abraham alimtegemea Mungu, na kilichofanya Abraham amtegemee Mungu ilikuwa ni nini? Ni zaka. Ukitoa zaka, lazima ndani yako tabia ya kumtegemea Mungu itaumbika ndani yako. Utajikuta wewe tegemeo lako kubwa ni Mungu. Mwanadamu hata akikuahidi kiasi gani, huwezi ukategemea, huwezi ukaweka 100% kwa mwanadamu. Lazima utamtegemea Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye anayetupatia baraka. Mungu ndiye anayetupatia vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie toa zaka. Mwambie jitahidi wewe unatoa zaka. Hiyo ni nguvu mojawapo unapokuwa unatoa zaka. Namba 3, zaka imebeba nguvu ya kiungu ya kufungua mbingu na kupenya katika mbingu. Zaka imebeba nguvu ya kiungu ya kufungua mbingu na kupenya katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12, Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kulikuwa na vita mbinguni. Vita unayopigana nayo wewe leo haikuanza hapa duniani, ilianza huko mbinguni. Kwa hiyo hata maisha ambayo unayapitia sasa hivi, vita vyake si viko kwamba viko duniani tu, viko mbinguni. Katika mbingu kuna vita vilianzia huko. Tunamwona wakati huo Ibilisi anashindana na Mungu. Mungu alipomshinda Ibilisi alimtupa chini. Wakati anamtupa chini, ile motion ya kutoka juu mpaka kushuka chini, ina maana katika zile sehemu zote alizokuwa anapita kulikuwa kuna machafuko. Alikuwa akipita akichafua, alikuwa akipita akiharibu. Kila mtu katika hii dunia, katika ulimwengu, anayo mbingu yake. Wewe hapo ulipo unayo mbingu yako. Mimi hapa nilipo ninayo mbingu. Inategemea sasa mbingu yako iko wazi au imefungwa. Na yupo ambaye anafunga. Ibilisi yupo kwa ajili ya kufunga mbingu yako, lakini yupo ambaye ana uwezo wa kufungua tena mbingu yako. Yamkini leo hii mbingu yako imefungwa, na mojawapo ya ishara kujua kwamba mbingu yako imefungwa, hautakuwa na mawazo chanya, yaani mawazo mapya kwako hayapo, akili yako imeganda, hauwezi kuwaza chochote kizuri, mipango yako inasimama, yaani huwezi kuwaza kitu kingine cha kuendelea mbele. Wewe uko pale. Kwa Sababu mbingu yako imefungwa, mbingu yako imesilibwa kwa shaba. Hakuna mawazo mapya, hakuna akili mpya, hakuna mipango mipya ya kupanga kwamba huu mwaka sasa lazima kikapu changu kijae. Nitakijazaje? Kwa kufanya nini? Kwa kutembea wapi? Kwa kupiga hatua hipi? Mawazo hayo unakuta hauna. Kwa sababu gani? Mbingu yako imefungwa, mbingu yako imesilibwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unatoa zaka, zaka inafungua mbingu. Zile mbingu zako zilizokuwa zimefungwa, zaka inafungua mbingu. Kama kuna mahali ulikuwa umestaki, umesimama, hebu anza kuwa mwaminifu kwa kumtolea Mungu sehemu ya 10. Kuwa mwaminifu, umtolee Bwana ile sehemu ya 10, uone Bwana atakavyokutendea. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na ule mstari wa 2. Kumbukumbu 28 na ule mstari wa 23, sorry. Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, na mbingu zako zilikuwa juu ya kichwa chako, zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Kumbe wakati mwingine hata ardhi unayokanyaga, hii nchi unayokanyaga, yamkini kwenye maisha yako adui ameisiliba, imekuwa chuma. Unapanda mazao, hakuna kinachoota, hakunaga mmea unaoweza kumea katika chuma. Unapanda mbegu ya aina yoyote, lakini haioti, haiwezi kutoka. Namaanisha inawezekana unafanya biashara, lakini sehemu ambayo unafanya biashara haiwezi kuzaa chochote. Ile ardhi iliyopo pale pale imesilibwa, imekuwa chuma. Mbingu yako mahali pale unapofanya biashara, mahali pale unapofanya kazi, imesilibwa, imekuwa shaba. Hauwezi kuvuka, hauwezi kupiga hatua, hauwezi kuendelea ukiwa katika ardhi ya chuma na mbingu ya shaba. Mpaka pale utakapofungua mbingu yako, utakapofungua nchi yako, na hakuna mwingine anayeweza kufungua zaidi ya Mungu kwa kutoa zaka. Ili uamini hilo, utasoma kile kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3. Sura ya 3 na ule mstari wa 10. Hili andiko tumelizoea sana, lakini lina maana kubwa sana. Nasema, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha. Sitawafungulia, ina maana yamefungwa. Madirisha yako yamefungwa, hauwezi kuona nuru yoyote. Utaionaje dirisha lako limefungwa? Uko katika chumba cha giza. Ili uweze kupata mwanga, lazima dirisha lifunguliwe ili uweze kupata, na utalifungua kwa njia ya kutoa zaka. Unajua vita unayopigana nayo wewe kama wewe hauiwezi. Huwezi ukashindana na yule adui anayeharibu mazao yako. Huwezi ukashindana na adui anayevujisha chakula chako kwenye ghala yako, bali ni Mungu tu. Na ndo ameahidi, amesema leteni zaka kamili, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Ukisoma mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Ukishaleta zaka, ukatoa zaka iliyo kamili, Mungu huwa anamkemea yule anayeharibu mazao yako, yule anayeharibu biashara yako, yule anayeharibu kazi yako. Adui anapigwa kwa silaha kubwa ya zaka. Kama haujajua, zaka ni silaha kubwa katika silaha tulizonazo. Zaka ni silaha kubwa dhidi ya adui ambaye anatushambulia kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unatoa zaka, usikurupuke tu. Umefika kanisani, Umeona sasa hivi ni muda wa kutoa zaka, ukasema ngoja nichukue yoyote. Zaka sio chochote. Zaka ni kitu kilichotengwa. Toka nyumbani umeshakitenga. Umepata shilingi 100,000 umeitenga shilingi 10,000. Umepata 1,000,000 umeitenga 100,000. Umepata shilingi 1,000 umetenga shilingi 100. Hiyo ndio zaka. Zaka sio kitu chochote. Zaka sio chenchi ambazo umebakiza sokoni. Kuna wengine huwa wanatoa chenchi wanajua ni zaka. Unajipalia makaa. Zaka ni kitu kitakatifu. Na ndio maana wakati mwingine tunaona matendo yetu si yale ambayo Mungu anataka, kwa sababu zaka tunazozitoa sio kamili. Mungu amesema lete kitu kilicho kamili, wewe unapeleka nusu. Hakiwezi kukubadilisha, haiwezi kuleta matunda ya kiungu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umepata chochote kwenye mikono yako, tenga ile sehemu ya 10, iweke pembeni. Na ukiwa nyumbani kwako, zungumza na ile sadaka, zungumza na hiyo zaka. Ukiwa unaongea maneno ya yoyote, kama una vita unapigana nayo, kuna kitu kinapita kwenye changamoto za maisha yako, unaongea yale maneno ukiwa umekamata zaka, kitakachokuja kutokea ni ile Zaburi ya 64 na ule mstari wa kwanza unapokuwa unatoa zaka. Isaya 64 na ule mstari wa kwanza inasema, laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima itetemeke mbele zako. Laiti, huyu ni Isaya, alijua mbingu zake zimefungwa, haoni kitu kingine mbele yake. Anamwambia Mungu, laiti ungepasua mbingu. Kwenye maombi yako ukiwa nyumbani, angalia ni mlima gani uko mbele yako, ni kizuizi gani kiko mbele yako, ni changamoto ipi iko mbele yako. Mwambie Bwana, kupitia hii zaka, pasua anga, pasua mbingu. Haya mambo yaliyokuwa hayawezekani yawezekane. Pasua mbingu nipate mawazo mapya. Tumekuwa na akili zile zile. Yaani akili yako ya jana, ya juzi, ya leo, ile ile, haibadiliki. Mbingu yako imesilibwa. Hauwezi kuwaza kitu kingine kipya. Kuna watu wanawaza vitu vipya, wewe bado uko na mambo yale ya mwaka juzi. Tumeingia mwaka mwingine tunawaza habari ya kikapu, wewe bado unawaza mambo yale ya mwaka jana. Kwa sababu gani? Ya mbingu yako imefungwa. Unapokuwa unatoa zaka, ndipo unaifungua mbingu yako, ndipo unapasua anga. Anga lako linakuwa wazi. Unajikuta unawaza mawazo mazuri. Umekaa unakuta unawaza kitu kizuri, ngoja nifanye hiki na hisi kitakuwa kitu kizuri, kitakuwa kitu chema sana. Na kweli ukifanya naona kinafanikiwa, kwa sababu umekuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu, hakika mbingu yako lazima iwe wazi. Maombi yako Mungu lazima asikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Malaki, kwenye ile Malaki, ukirudi pale kwenye Malaki, anasema nami nitamkemea yeye alaye. Ina maana kama kwenye biashara yako ulikuwa unapoteza fedha, ulikuwa na biashara ile ile miaka yote, nenda rudi ile ile, haizalishi nyingine, yani mbingu lako limetulia, limetulia, liko vuguvugu. Ukitoa zaka, Mungu anasema anamkemea. Hivi unajua kuna watu wewe huwezi ukawakemea. Kuna watu huwezi ukawakemea. Yaani kuna maadui kwenye maisha yako, wewe kama wewe hauwezi kuwakemea. Anayeweza kuwakemea ni Mungu peke yake. Ndio maana anasema nami nitamkemea yeye alaye. Kwa nini hakusema nawe utamkemea? Alijua wewe huwezi. Anajua hii vita unayopitia sio ya kwako, ni ya kwake. Kwa hiyo kupitia zaka utakayoitoa Mungu atamkemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kupita sehemu ukaona kitu kinaenda ndivyo sivyo, lakini ukajaribu kukemea, alafu yule mtu ambaye umemkemea ukakuta anakudharau, anakuangalia juu, anakuangalia chini, anazunguka, anakuangalia juu, anakuangalia chini. Utajisikiaje? Utajisikia kwamba wewe yule mtu humwezi, sio saizi yako, si ndio? Ndio maana Mungu alisema nami nitamkemea. Anajua wewe huwezi. Kuna maadui wewe ukienda kumkemea anakudharau, anasema huyu naye ananikemea mimi, kwa hivyo alivyo ananikemeaje? Kwa lipi anaweza kanikemea? Ila yupo Mungu peke yake ndiye anayeweza kumkemea, naye Mungu atamkemea pale utakapokuwa na imani ya kutoa zaka. Usifikiri Mungu atamkemea tu hivi. Si kwamba Mungu hawaoni maadui zako wanaofanya vita na wewe. Mungu anawaona. Anasubiria tendo lako la imani. Anasubiria uaminifu wako wa kutoa zaka, ile sehemu ya 10, ili Mungu aweze kuwakemea. Aweze kukemea wale wadudu wanaokula mazao yako shambani. Aweze kukemea chuma ulete zinazokuja kwenye biashara yako. Ni mpaka pale unapokuwa mwaminifu kwa kutoa zaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsoma Danieli, kwenye kitabu cha Danieli, wakati Danieli anaingia katika maombi yale ya siku 21, unaona kuna mapepo yalimzuia. Yaani yalimzuia, hawezi kupokea majibu ya kile kitu kilichoomba. Lakini ukisoma unaambiwa kumbe toka siku ile, malaika anasema toka siku ya kwanza umeanza kuomba, ulikuwa umeshajibiwa, ila tu kuna mapepo yalikuzuia. Kwenye maisha yako pia yako mapepo, tena sio pepo mmoja. Kuna mapepo ya Mwanza, ya mkoa unaofuata, labda ya mtaa fulani, ya mtaa fulani, yameungana mapepo yanakuzuia wewe, kwa sababu wanajua huyu akitoa zaka atatushinda, yupo ambaye anaweza akatukemea kwa ajili ya zaka yake. Kwa hiyo yanakuzuia. Danieli alizuiliwa na mapepo. Wewe umezuiliwa na kitu gani na unashindwa kutoa zaka? Unaweza ukaota ndoto, nitolee tu mfano, unaota ndoto huko unakimbizwa na paka, paka tu anakukimbiza na unashtuka kweli, unahema kana kwamba nini kweli ulikuwa unafukuzwa na paka. Ukiamka kama ni usiku wa manane, lazima utakuwa na wasiwasi, si ndio? Yaani utakuwa na mashaka. Alafu tena ukutane na giza totoro. Yaani ndio umeme hawa TANESCO wameenda na umeme wao, umeota lipaka la kutisha limekutokea, alafu linakukimbiza, umeshtuka. Ile umeshtuka na unahisi kama vile kuna ukipiga, unajua kukiwa kuna giza, unakuwa unafikiri kuna kitu fulani kimekaa pale, unakikazia jicho. Unapozidi kukaza ndo kama vile unakiumba kile kitu, yaani ni kama paka ndo unamtengeneza sasa pale, unaanza kumuona, unakuwa unaogopa. Sasa kama Danieli alizuiliwa na mapepo, tufanye mfano haya mapepo ndio yaje yakuzuie wewe. Yaje usiku wa manane, umelala, umeota ile unakwamba unakimbizwa na mapepo, na ni kweli mapepo yako live, sio kwamba kwenye ndoto, yako live, yametokezea haya hapa. Unafumba unafumbua kwamba naota, lakini bado unakutana nayo, utafanyaje? Lazima utaogopa sana. Nadhani Mungu angetumia hii njia, mimi najua wote tungekuwa waaminifu kwenye zaka. Kama tungalijua kwamba hii ni sababu ya zaka ndio inatokea hivi, kwa kuwa nimejifunza kumbe nisipokuwa natoa zaka kuna vitu vingi vinaweza vikatokea kwenye maisha kunizuia. Hata mapepo yanaweza yakajidhihirisha live yakatokea kukuzuia. Tungekuwa waaminifu sana kutoa zaka, kwa sababu tungekuwa tunaogopa kutishwa na mapepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unatoa zaka, lazima utaikamata sadaka yako, utamwambia Bwana, hii milima iliyo mbele yangu, nimechoka na hii milima, nimechoka na haya mapepo yanayokuja usiku wa manane kunitisha. Zaka usiitoe tu hivi hivi pasipo kuiombea. Iombee Mungu anataka afanye nini kwenye hiyo zaka yako. Usikurupuke tu ukifika kanisani yoyote tu natoa ili tu nionekane katika lile fungu la watu wanaotoa na mimi nionekane nimo. Hapana, zaka sio sheria. Usiifanye zaka kuwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie mwisho, zaka Inaachilia nguvu ya kudhibiti roho ya fedha. Zaka inaachilia nguvu ya kudhibiti roho ya fedha. Unajua fedha ni roho. Hii fedha ambayo uko nayo unaitafuta siku zote huwa ni roho. Kama Mkristo na haujajua jinsi ya kuidhibiti hii fedha, fedha inaweza ikakupeleka. Fedha inaweza ikaharibu familia yako. Fedha inaweza ikavunja ndoa yako. Fedha inaweza ikakutenganisha na watu wako wa karibu. Kwa sababu fedha ni roho. Ukipata hela, kabla haujakifanyia chochote, ili uweze kuidhibiti, namna ya kuidhibiti fedha, lazima uitolee sehemu ya 10. Lazima uitolee zaka ili uweze kuidhibiti. Fedha huwa imebeba roho ambayo imejificha. Ndani ya fedha kuna roho imejificha. Na ile roho, kama umeshawahi kuona au ukawahi kufikiria hivi, ni kwa nini unakuta kuna wanandoa wawili kabla hawajawa na fedha walikuwa wanaishi vizuri kwa amani safi, tena wakati mwingine wanapiga stori hata usiku wa manane, hawana fedha. Siku imetokea mmoja amepata fedha, huwa wana, yani automatically, yani mnajikuta tu mnafarakana, mnatofautiana. Kwa sababu gani? Ndani ya ile fedha iko roho. Ile roho ndio ambayo itaamuru ikicontrol. Na unapoipokea ile fedha huwa inasubiria utaithibiti au yenyewe fedha ndo ikutumikishe. Kwa unajikuta umepokea fedha, mlikuwa una amani na ndoa yako vizuri, ghafla tu kwa sababu ya hela umegeuka, hamuelewani na mke wako, mnalala mzungu wa nne, unachelewa kurudi kwa sababu tu umepata fedha. Ila siku fedha zikiisha unarudi tena, mnakuwa na amani. Ndio ujue kwamba fedha ni roho. Usipoweza kuicontrol ile roho iliyo ndani ya fedha, fedha itakupeleka sana. Na hauwezi kuicontrol fedha kama haujaitolea zaka. Lazima uitolee zaka sehemu ya 10. Kuna mama mmoja alikuwa na mume wake, walikuwa hawana fedha, walikuwa na maisha mazuri. Yani hela yao ikizidi sana 200,000, 250,000. Yani hapo wana maisha mazuri, wana amani vizuri. Si mwanaume alikuja akapata kazi. Alipopata kazi akapata mshahara mkubwa, akawa analipa mshahara mkubwa mzuri. Kilichokuja kutokea, kwa sababu hawakuwa wanajua jinsi ya kuidhibiti hii fedha, maisha yalibadilika. Mwanaume akawa msiri. Yani akawa msiri, mambo yake hamshirikishi tena mke wake. Wakati hawana fedha huwa tunashirikishana kila kitu, hadi kile cha uvunguni mpaka cha jirani ninachokijua na kushirikisha, kwa sababu si fedha. Ila siku umepata fedha unajikuta yani unakuwa msiri, huwezi kusema. Unanunua uwanja huwezi kusema, unajenga nyumba huwezi kusema. Sasa huyu baba alijenga nyumba sehemu, hakusema kwa mke wake. Akanunua uwanja sehemu, hakusema kwa mke wake. Siku moja mke wake anakuja tu kupata habari, nimeona nyumba yako nzuri, nilimkuta mume wako sehemu anasimamia seti nzuri. Anashtuka, wewe, mimi nina nyumba? Si nilimkuta mume wako sehemu fulani hivi anajenga, mbona nyumba nzuri, afu wewe muongo unanidanganya, hutaki tu tujue kwamba unajenga. Akamwambia asante Maya. Sasa yeye akaondoka pale akaenda kumuuliza mume wake, hivi mume wangu, kumbe una nyumba na haujawahi kuniambia, una kiwanja na haujawahi kuniambia. Maisha haya tuliokuwa tunaishi zamani tunabangaiza, natembeza beseni ili mimi na wewe tule, tunakuwa na furaha. Leo hii umepata fedha. Ni kwa sababu gani? Hawakuweza kuicontrol ile hela. Alipokuwa anapata ile hela, hela inamcontrol. Hela ina ile roho ya siri, yani inakwambia ufiche iwe siri. Na wakati mwingine unaweza ukabeba fedha, umepokea mshahara wako, ukienda nayo mjini au umeenda nayo sokoni, utajikuta unarudi nyumbani una shilingi 1000, una shilingi 10,000. Alafu ukikiangalia kile kikapu ambacho umebeba, hauoni thamani ya ile fedha ambayo ulikuwa nayo. Unajiuliza, hivi nimetumiaje? Unaweza kuchukua karatasi na kalamu, nilinunua hiki shilingi hii, nini shilingi hii, hii, hii.
Unajumlisha, unaona kama vile mbona haiji? Kwa sababu gani? Iko siri ambayo imejificha kwenye ile fedha. Kabla hujaanza matumizi ya aina yoyote, itolee zaka. Kabla hujafanya maemezi ya kitu chochote, ithibiti ile roho iliyoko ndani ya fedha kwa kuitolea zaka. Unapoitolea zaka, ina maana Mungu anaweka ulinzi, atamkemea yule adui aliyeko ndani ya ile fedha. Fedha haitakupelekesha. Unajua kuna watu wanapelekeshwa na fedha. Akipita hapa akaona kitu kizuri, ile hela inamwambia niko kwenye mkoba humu, nipeleke pale. Niko kwenye mfuko humu, nipeleke pale, duka lile pale. Ujekiona kile. Yaani macho yanaongea, lakini moyoni unaona kabisa mbona nikikinunua hiki kitu kwangu hakina maana yoyote kwa muda huu. Alafu sasa tulivyo, tukiwa hatuna hela, huwa tuna mipango mizuri, tunaandika ratiba nzuri, lakini tukishapata zile hela, kwa sababu ya kutokujua jinsi ya kudhibiti, ndio tunajikuta sasa, yani nilipanga nitanunua, nilipanga nitajenga, ile hela inaishia kwenye nguo, inaishia kwenye kula. Eti tukishapata hela cha kwanza tunasema nijipongeze kwanza kwa lisato likubwa, nikanunue kuku kasupu. Yaani tunaanza hapo. Hilo ni roho ya ile hela inakwambia hebu nipeleke jipongeze. Wewe umepata hela yote hii wakati ulikuwa huna, hebu nipeleke pale. Unaenda unanunua. Halafu mwisho zikiisha unasema ila kwa kweli, ila sasa hivi nikipata sitafanya tena vile. Na ukipata bado unafanya vile vile. Kwa sababu gani? Haujajua jinsi ya kuicontrol hiyo roho iliyoko ndani ya fedha. Hebu itolee zaka. Itolee zaka. Hautaweza kupelekeshwa na fedha. Fedha hautaitafuta, itakutafuta. Fedha hautaifata, itakufata. Kwa sababu gani? Umeithibiti. Utajua jinsi ya kuicontrol. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya mwisho, sitaielezea ya mwisho. Zaka inaachilia sauti ya makemeo ya Mungu dhidi ya maadui zetu. Zaka inaachilia sauti ya makemeo dhidi ya maadui zetu. Unapokuwa unatoa zaka, zaka huwa inatoa sauti ya kiungu ya kumkemea yule adui kwenye maisha yako. Kama kuna adui anacheza na afya yako, anacheza na familia yako, yupo Mungu wa kumkemea kupitia hiyo zaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha tulionayo sasa hivi tunalindwa na neema ya Bwana. Na zaidi ya yote kwa yule mtu ambaye mwaminifu kwa kutoa sehemu ya 10, Mungu huwa anamlinda sana huyo mtu. Wangapi tunalindwa na Bwana? Hebu mshangilie Bwana wewe ambaye unalindwa na Bwana.